Funga goli 6 kwa wastani wa goli moja katika Kila mchezo.
Ndio. Kila mchezo.
Lakini jana dakika 83 kagusa mpira mara 33, akapiga jumla mashuti matatu, yote alikuwa on target na akifunga goli 2 na akatengeneza nafasi moja. Lakini pia Mgunda tokea kabidhiwe timu mechi tatu hajaruhusu goli, kashinda zote na anaendelea vizuri mpaka sasa. Kwa hiyo kwa upande wa Simba naona mambo mazuri. Mambo mazuri na wako vizuri. Ni mchezo ambao kidogo huu ulikuwa na ushindani tofauti na ule wa Yanga. Unaona Nyasa kuna kitu walikuwa wanajaribu kukifanya japo hakufanikiwa, tofauti na Zalan ambao unaona pasi moja mbili wamepoteza, wafiki, yani mpaka kwa sababu kana waza kama hao ndio wamechukua ubingwa, aliyeshuka daraja yukoje?
Bwana sawa sawa. Tutakwenda kumsikiliza muda sio mrefu hapa Juma Ramadhan Mgunda aka Pep Guardiola wa Tanga aka kufungwa ni kutaka.
Watu wamesema kwamba Mgunda mitano tena. Mgunda mitano tena.
Mwamba Lusaka anamwekea katika nafasi Moses. Phiri Moses! Jenerali ameua. Saluti kama kawaida. Hapa Tanzania Moses ni Musa na fimbo ya Musa inawatawanya hapa Nyasa Big Bullets. Aliyepika ni Mzambia maestro attacking midfielder Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, goalkeeper Clever Bukungula na shangaa.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Nilisema tulipocheza Malawi kwamba mechi ilikuwa haijesha, kwamba tulicheza 45 Malawi, leo tumemaliza 45 zingine.
Mpira wa nchi, mpira wa Tanzania.
Kwa hiyo kikubwa, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru vijana wangu kwa kazi kubwa waliyofanya kutokana na game plan ambayo tulikuwa tumetumia.
Haya bwana, na hongera juu zikawa zimetolewa hapo kama ambavyo umemsikia Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa Simba.
Tumetrain kutokana na wao wanavyocheza, lakini mwisho wa yote wamefanya vizuri, tumepata goli mbili, basi alhamdulillah tunasonga mbele.
Tarehe 17 kibarua kingine hapa nyumbani, eh? Mchezo marejeano, lakini kila la heri pia kwa timu zote ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa.
Tunataka tuishike mechi, tunataka mechi hii tuonyeshe kabisa tulijua hawa wakija leo wataweza kushambulia kwa sababu you are nothing to lose. Kwa hiyo ilikuwa lazima leo waje wapambane ili wafanye
Kigomani kilikuwepo bwana.
Kispika.
nini, wapate matokeo.
Kispika.
Wakiamini kwamba kama tuliweza
Nilisema jana.
Kispika.
kuwafunga kwao, wanaweza pia wakatufunga sisi
Kilikuwa kwenye basi kilichelewa kufika.
Kispika kile kinaenda mbali kile.
kwetu sisi. Kwa hiyo mtu akikushambulia naye mshambulie. Tunaona game plan yetu sisi ilikuwa pamoja kwamba tulikuwa tunacheza kwa umakini mkubwa kwenye ulinzi, lakini tulikuwa tunashambulia zaidi ili tuweze kupata magoli mapema na kuweza kuishika mechi mapema.
Kile wakipiga waamini macho yao. Wanasema bete mzungu. Hivi mzungu vipi?
Ni mapema mno kusema lolote, lakini heri
Mimi sijaangalia ile mechi.
Mzungu hajacheza kabisa, alikuwepo
itapatikana kwa sababu naona mwelekeo unaelekea.
Sababu alikuwepo.
benchi.
Benchi alikuwepo lakini.
Cheza mpira
Na
Alitoka
mrefu sasa,
mzungu alikuwa
sub nne pale.
Benchi alikuwepo
anasoma mazingira.
Okra Magic ni hatari kweli
dakika 18 alikuwepo.
Alikuwepo benchi kapiga nne.
kweli. Moses Phiri Okra Magic,
Sawa.
Sasa.
Augustine Moses Phiri, Moses, Moses, Moses Phiri, General Afana Lak Kudadadek. Hii ni kuwa sasa ni bolingo kwake. Yako magoli mengi yanafungwa katika CAF Champions League, wako mastraika wengi wanafunga katika Champions League, lakini huyu ni Moses Phiri. Hakuimbwa sana, ni kama alikuwa wa kawaida tu, lakini ni balaa kubwa mjini hapa. Okra Magic ana balaa huyo, anajua huyo, ana balaa huyo Okra Magic.
Yeah, a game where it was a game of mistakes from transitions. If you saw, we are in attack, then we lose.